Mahakama nchini Sweden imemhukumu afisa wa zamani wa Iran kifungo cha maisha jela kwa uhalifu wa kivita na mauaji ya wafungwa kisiasa wakati wa vita kati ya Iran na Iraq mwaka 1980. Wakati wa mauaji hayo, Hamidi Nouri alikuwa na umri wa miaka 27 na mshauri wa naibu mwendesha mashtaka kwenye gereza la Gohdashti huko Karaji nchini Iran. Kwa mujibu wa waendesha mashtaka, mauaji hayo yaliamrishwa na Ayatollah, kiongozi wa Iran wakati huo. Wafungwa walionyongwa walikuwa watiifu kwa kundi la upinzani la Iran, Mujahideen El Khalq linalojulikana kama MEK. Nouri, ambaye sasa ana umri wa miaka 61, alikamatwa alipowasili kwenye uwanja wa ndege wa Stockholm mwaka 2019. Alikanusha shutuma dhidi yake pia. Mahakama hiyo ya Sweden imesema inaamini kunyongwa kwa wafungwa hao ulikuwa ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa ya kibinadamu kutokana na mzozo wa kivita wa kimataifa. Wizara ya mambo ya nje ya Iran inaamini kuwa hukumu hiyo imechochewa kisiasa na haina uhalali wa kisheria. Msemaji wa wizara hiyo Nasal Kanan amesema katika taarifa yake, Nouri anaweza kukata rufaa dhidi ya hukumu hiyo, akiachiwa huru atafukuzwa Sweden.